Sisi tunajikanya, nasema hapana. Lakini kuna mtu anaishi holela, anapuyanga vyovyote awezavyo. Oh. Kilio cha kwake kitakuwa mara mbili. Kwanza, siku anapofumba macho yeye ana kilio, na wale ambao amewaacha wana kilio. Halafu anajiuliza uliza, yaani sijui atakuwa kaenda wapi, sijui atakuwa kaenda mbinguni. Huwa iko hivi, uliowaacha duniani wanajiuliza, huwa wanatamani huwa umeenda wapi. Ukiwauliza wale wote waliokuja kuzika, mioyo yao huwa inatamani huwa umeenda wapi? Mbinguni, kwa sababu huwa ni rahisi kujiuliza uliza, mara ya mwisho alisemaje? Mara ya mwisho ilikuwaje? Kwa nini wanauliza mara ya mwisho ilikuwaje? Kwa sababu wanatafuta namna, je, umetengeneza mwisho? Kwa nini utengeneze mwisho? Anza kutengeneza kabla ya siku yako. Haleluya! Wewe unamnywesha mbuzi maji mengi, unamwambia kula kula majani mengi, nataka kwenda kuuza, uonekane umenenepa, kula kula kula. Ulitakiwa kumnenepesha kabla. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya kwako Mungu anaangalia kabla. Haleluya. Anaangalia kabla. Wale watu huwa wanapenda kujiuliza dakika ya mwisho ilikuwaje? Hebu tupe historia, dakika ya mwisho ilikuwaje? Dakika ya mwisho ilikuwaje? Sasa dakika ya mwisho alienda akamwita mchungaji, akasema nitieni mchungaji, nitieni mchungaji. Hivi unafikiri kwa nini anasema nitieni mchungaji? Anayaona mashetani yanakuja. Anasema komesha ya mashetani haya ni mchungaji. Nitieni mchungaji haraka. Jamani, hivi kwa nini? Dada, hakikisha umemwita mchungaji kabla ya saa 6. Wameshamwambia yaani kabla ya saa 7 wewe umeondoka. Sasa anataka kabla ya saa 6 awe ametubu. Anafikiri ndio wataondoka, ndio wataenda mbinguni. Wewe nisikilize, tengeneza.